Uheni wa kupata pointi moja mbele ya Simba.
Nafuu. Mimi nitaka kuzungumza kocha, wachezaji na mafansi ambao wa Azam FC. Kwa matokeo yetu ya sare si mazuri, ila tuendelee kujipanga kwa mechi ijayo tufanye vizuri zaidi.
Hongera kwa pointi moja.
Asanteni sana.
Wewe unajua kuongea jua kuongea.
Pointi moja.
Wewe unajua kuongea, geuza kamera, geuza kamera. Geuza kamera. Mambo vipi?
Fresh, mambo
Kelele zimekuwa nyingi sana baada ya shabiki wa Azam kusema yeye timu yake ni bora Afrika Mashariki na Kati. Kitu gani ambacho wewe unakataa?
Mimi nakataa sio timu bora kwa sababu wewe mwenyewe hapa tumeangalia matokeo jinsi ingelikuwa timu bora kwanza wamekwenda klabu bingwa. Unaona walichokifanya. Wamefanya utopolo na wamerudi mpaka sasa hivi wako hapa. Ni kama wale wengine waguse sijui wafanye nini waondoke na ndio wameondokea hapa. Sasa ipo hivi. Azam leo ukajipanga kuhakikisha anakamia ili kupambana na Simba.
Azam amekamia.
Kakamia sana, nafikiri wewe umeona mechi tangu mwanzo tunaanza kakamia wachezaji wetu. Tena isitoshe mimi niseme kwamba tu Arajiga kawabeba. Kawabeba kwa sababu mimi nafikiri hata na ninyi waandishi wa habari mmeona, na kama hamkubahatika kuingia humo ndani, hata mlikuwepo nje, hata kwenye simu zenu mmeona. Nani refa mpira aliochezesha si mpira ambao huyu mwana Azam sijui mwana Azam sijui mwana Yanga sijui mwana nani, mimi hata simuelewi. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi niseme kwamba tu kwanza nina maumivu.
Pole.
Nina maumivu sana.
Pole.
Maana yake hizi zilikuwa ni pointi tatu tuweze kuzichukua. Mimi nachosema waandishi wa habari, mpira tunaomba kabisa mpira uchezeshwe, tutafute marefa ambao wanaweza wakachezesha mpira, lakini sio marefa wengine.
Baadhi ya mashabiki wenzio wakiwa walalamikia benchi la ufundi na baadhi pia viwango vya wachezaji vimeonekana leo haviko katika performance waliozoea. Wewe kwako ukiulizwa kosa lilofanya Simba wasio bora mbele ya Azam dakika 90 zote unaweza ukajibu nini?
Simba rudia.
Baadhi ya mashabiki wenzio wanasema benchi la ufundi wamechelewa kufanya sabu ambayo imeendelea kuwapa umakini zaidi Azam dakika 90 zote zilizobaki. Kwa upande wako unasemaje?
Mimi silalamiki benchi la ufundi. Kwa sababu wale wachezaji waliokuwepo wote tayari walikuwa wameshaimaliza mechi. Mimi ninacholalamikia, ninalalamikia refa. Refa Lee ndio amechezesha mpira vibaya, sio benchi la ufundi. My dear. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba benchi la ufundi ilikuwa ni sehemu pia ya ufundi, lakini pia wale wachezaji waliopo ni kwanza kabisa nafikiri wameona wameplay mpira vizuri dadangu. Asante tu kwa hayo. Asante.
Pole, tuko ukalala.